Aya, hujambo mtazamaji na karibu katika podcast ya Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii nimefanikiwa kuwa na mgeni spesheli kutoka nchi ya Zambia. Mgeni huyu nimemleta katika podcast hii yetu ya leo kwa sababu ya umilisi wake wa Kiswahili. Licha ya kuwa ametoka katika ukanda ule wa nchi za Afrika ya Kusini, umilisi wake wa Kiswahili ulinivutia sana. Katika simulizi hii ya leo tunakuletea huyu Faith Chinyimba, ambaye ni mwanafunzi wa uzamili huko China, Beijing. Atatueleza ni chuo kipi anasomea na ni vipi ambavyo kwamba alianza kujifunza Kiswahili licha ya kuwa kule China yeye ni mwanafunzi wa lugha ya Kichina. Mtazamaji na msikilizaji, katika simulizi hizi tunawaleta watu mbalimbali ili usome, uwaze na kuangalia maisha kwa mitazamo mbalimbali. Karibu katika podcast hii, na vilevile unaweza ukanifuatilia katika mitandao yangu ya Saidi Hamisi kule katika Facebook, Twitter na hata Instagram na TikTok. Podcast hizi pia unaweza ukazipata katika YouTube, Boomplay, Spotify, Apple Podcast na hata vile vile katika Google Podcast. Kwa hivyo tunazipakua katika mitandao hiyo yote, tunazipakia katika mitandao hiyo yote niliyoitaja hapo juu. Kwa hivyo unaweza ukazipata kwa urahisi. Kwa hivyo moja kwa moja, bila kupoteza muda mwingi, nitamkaribisha dada yetu Faith Chinyimba. Kama natumai dada Faith nimelitamka jina lako la pili kisawasawa. Chinyimba.
Chinyimba.
Chinyimba. Sawa sawa. Chinyimba, sijui maana ya jina hili Chinyimba huko kwenu linamaanisha nini?
Hili jina hata naweza sema hili jina ni jina la samaki fulani kutoka mahali ambapo babangu alizaliwa kule kijijini.
Naam. Aha.
Kwa hivyo Chinyimba ni jina la samaki fulani hivi ambaye anaogelea kwenye mito huko mahali ambapo babangu alizaliwa huko mashinani.
Oh. Ni jina la aina ya samaki fulani
Ndiyo,
huko Zambia nyumbani kwenu.
ndiyo, mahali ambapo babangu alizaliwa.
Basi hapo hapo tunapojitambulisha na jina lako hilo la mzazi baba yako, ningeomba ujitambulishe kwa wasikilizaji wetu wakujue wewe ni nani.
Sawa sawa. Jina langu ni Faith Chinyimba na mimi ni Mzambia. Nilizaliwa mjini Lusaka katika familia ya watoto sita. Nina kaka watatu na madada wawili na mimi ndiye kitinda mimba katika familia yetu.
Ningependa tuendelee hapo hapo katika suala la kujitambulisha. Umesema ulizaliwa kule Lusaka, Zambia. Labda hutupe kidogo kwa muhtasari historia ya maisha yako ya utotoni ya hapo awali.
Naam, naam. Kwa jumla naweza sema kwa jumla nilisomea katika shule tatu. Shule ya kuchekechea ambako nilisoma kwa mwaka mmoja. Shule ya msingi ambako nilisoma kwa miaka 7. Shule ya sekondari ambako nilisoma kwa miaka 2 na shule ya upili ambako nilisoma kwa miaka 3. Tunaweza sema mfumo wa Zambia ni ule wa 7-2-3 na naelewa kwamba huo mfumo ni tofauti na mfumo wa Kenya. Nadhani Kenya hamna shule ya sekondari, sisi tuko na shule ya sekondari. Kwa hivyo shule ya msingi kabisa ni ile ya miaka 7, alafu shule ya sekondari lazima tuwepo kwa miaka 2 na mwishowe shule ya upili lazima tuwepo kwa miaka 3. Na kusoma kwangu kutoka chekechea hadi chuo kikuu kulifanyika katika mji wa Lusaka, mkoa wa Lusaka. Kwa hivyo hata ukija Zambia utapata kwamba mji kuu Lusaka iko katika mkoa unaoitwa Lusaka pia. Alafu
Vizuri.
nilitaka pia kusema wakati nilikuwa nakuwa, lugha ya mazungumzo ilikuwa lugha yangu ya mama inayoitwa Bemba.
Naam, naam.
Ila katika shule, kwa sababu kulikuwa wanafunzi kutoka mahali kote, vile ilikuwa mji mkuu, ni lazima tulikuwa tunatumia Kiingereza kuwasiliana shuleni. Kwa hivyo wanafunzi walipaswa kutumia Kiingereza kuwasiliana wakiwa shuleni. Alafu katika chuo kikuu nilisomea sheria, ingawaje sikuishia kuwa mwanasheria. Na niseme pia kwamba napenda kusoma lugha mbalimbali, na hivyo ndivyo wazo lilinijia la kwenda China kujifunza Kichina. Ila kabla niende China, nilikuwa nishaanza kusoma Kichina katika taasisi ya Confucius huko Zambia. Na hapo ndipo mapenzi yangu ya lugha ikaanza kukua zaidi.
Sijui kidogo nikurudishe nyuma hapo ulipotaja suala la shule ya upili na shule ya sekondari katika mfumo wenu wa Zambia, na ukasema kwamba huku Kenya hatuna shule za sekondari. Sijui waweza kututofautishiaje tofauti ya huko Zambia, shule zenu za upili na za sekondari, kuna tofauti gani hapo?
Sawa sawa. Kwanza, shule za msingi nadhani ziko sawa na zile za Kenya, miaka 7. Hiyo haina shida. Lakini shule za sekondari na shule ya upili ni tofauti kwamba sisi wa Zambia tumetenganisha masomo ambayo sasa Wakenya wanayaweka katika shule ya upili. Sisi tuliamua kutenganisha hayo masomo, tuweke masomo mengine katika shule ya sekondari na masomo mengine katika shule ya upili. Hapo ndipo tofauti inakujia.
Kwa hivyo naweza nikasema kwa Kiingereza ni kama vile tunasema advanced level na ordinary level, A level na O level.
A level na O level, bado nadhani tunaweza sema hivyo, ila shule za sekondari sana sana ni kama si ati O level kabisa, kwa sababu O level yetu bado ni ile ile ya shule ya upili. Shule ya upili kwetu ni sawa na O level, alafu A level ni baada ya shule ya upili. Lakini shule za sekondari ni tofauti kidogo, kwa sababu ni kama ni katikati ya shule za msingi na shule ya upili. Kuna vile hiyo nafasi katikati ya shule za msingi na shule ya upili inafaa kuchukuliwa na shule za sekondari, kwa sababu kuna masomo ambayo lazima tuyafundishe katika shule za sekondari. Tukiyaweka katika shule ya upili, hatuwezi maliza hayo masomo kwa sababu yatakuwa wengi, na pia sana sana tutapata katika nchi za Kiafrika utapata elimu ya msingi lazima iwe na miaka 12, lazima iwe na miaka 12. Kwa hivyo tuliamua sasa kutenganisha hayo masomo kwa hiyo namna.
Naam, nimekuelewa kabisa. Nadhani hata huku Kenya tumeanzisha mfumo kama huu ambao shule za upili tumeanza kuzitenganisha kwamba huku tunaita kuna junior secondary school na senior secondary school. Nadhani huo ni mfumo ambao bado Kenya imeuanzisha na bado uko katika mchakato wa kutekelezwa. Nadhani ni mfumo ambao labda tumeuomba labda katika nchi kama zenu ambazo kwamba zina mfumo huo wa kutenganisha elimu ya kiwango cha sekondari na upili. Ni vizuri. Swala lingine ambalo ningependa kukuuliza, kwa sababu hapo awali umetaja kwamba umesomea uanasheria na baadaye ukaja ukazamia masuala ya lugha ya Kichina katika taasisi ya Confucius. Taasisi hizi nazijua ziko vyuo vingi duniani. Ilikuwa kuwaje mwanasheria kama wewe kutozamia wanasheria na kuanza kuingia katika maswala ya lugha ya Kichina ambayo ni lugha ya ughaibuni. Ilikuwa kuwaje ukaingia katika lugha ya Kichina?
Aha, wakati nilikuwa nasoma sheria nikapata kwamba hiyo taalum ya sheria ni ngumu sana kufanya mambo tofauti tofauti. Utapata kuna viwanda fulani hivi ambavyo unaweza ingia kazini na hapo kazini unaweza shughulikia na mambo tofauti tofauti kulingana na kitu ambacho umependezwa nacho. Ila nikaona taalum ya sheria ni kwamba huo mchakato kutoka masomo hadi uwe mwanasheria kuna mchakato mmoja tu, na hakuna kitu kingine ambacho unaweza fanya katika hicho kiwanda cha sheria. Hakuna vile unaweza fanya biashara, kwa sababu viwanda vingine hata watu wanaweza ingia biashara katika hivyo viwanda. Ila kwa upande wangu, kwa maoni yangu, nikagundua kwamba hata kama niwe mwanasheria, sidhani katika hicho kiwanda naweza fanya biashara nyingine. Kwa hivyo nikaamua kupanua elimu yangu na nijaribu kuingia kiwanda ambacho hata Wazambia wengine hawajawahi fikiria kukihusu, na kiwango ambacho hata kama natafuta kazi naweza kuwa na hizo lugha ambazo nataka kusoma zinaweza nipa faida na zinaweza wafanye sasa wale watu kazini kunitambua kwa kiasi fulani.
Kwa faida ya msikilizaji anayetusikiliza, unapozungumzia viwanda vya sheria unamaanisha kwa Kiingereza law firms. Sawa sawa. Kwa hivyo baadaye ukajiunga na chuo cha lugha ya Kichina.
Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa kuwaje sasa ukaingia katika ukaenda ughaibuni kujifunza lugha ya Kichina?
Hapo awali katika chuo kikuu cha Zambia tulikuwa na taasisi ya Confucius na wakati huo tulikuwa tunasikia kwamba kama wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Zambia unaweza enda pale upokee uanze masomo ya Kichina kwa bei rahisi. Kwa hivyo nikaamua kwamba labda naweza enda pale nijifunze kidogo kidogo, nione kama naweza kuwa na uwezo wa kuongea Kichina. Ndo maana nikaamua wakati nilikuwa bado nafanya masomo ya sheria, nikaamua kwenda kule sasa taasisi ya Confucius nianze sasa kusoma Kichina. Wakati nilianza kusoma Kichina nikapata naweza sema exposure sasa kwa matamaduni mengine na nikapata motisha kuendelea kusoma hiyo lugha. Alafu katika huo mchakato wa kusoma Kichina nikagundua kwamba hata lugha zingine naweza zisoma, ila kwa huo wakati sikuamua ama sikujua kwa kweli ni lugha zipi nitasoma, ila jinsi Wachina walikuwa walianza kuingia bara la Afrika na kufanya biashara nasi na kufanya kazi nasi, nikaona kwamba labda kwa sasa naweza soma, naweza jifunza lugha ya Kichina kwanza, alafu labda baadaye naweza soma lugha zingine. Kwa hivyo wakati nilianza sasa hayo masomo, hata nikaona mambo ya kuwa mwanasheria yashaanza kupotea.
Na hapo hapo ndio nakuuliza swali lingine, kwa sababu umesema licha ya kuona kwamba unaweza ukakizamia Kichina na kukisomea kwa undani, umesema kwamba ulianza kuona kwamba unaweza ukasoma lugha nyingine mbali na Kichina. Ilikuwa kuwaje kupata ule mshawasha sasa wa kukianza kukisoma Kiswahili? Nini kilikuchochea katika kuanza kukisoma Kiswahili?
Naam, kwanza kabisa sikuwazia kuhusu Kiswahili. Naweza sema wakati nilipofika China mwaka 2019, sikuwazia kuhusu Kiswahili. Wakati huo nilidhani labda nitasoma lugha nyingine ya kigeni na nitaendelea hivyo hivyo. Lakini jinsi nilivyoendelea kukaa China ndivyo niliendelea kujenga marafiki kutoka nchi tofauti tofauti, wakiwemo wa Kenya na wa Tanzania. Na kama nimetaja hapo awali, huwa nina ari ya kujifunza lugha na nikawa mara kwa mara nasikiliza hao marafiki zangu wanapowasiliana na nikagundua kwamba kuna maneno machache yanayofanana na lugha yangu ya mama inayoitwa Bantu. Na hapo sasa nikaanza sasa kuwasiliana nao na tukaanza pamoja, tukaanza mchezo wa kuchemsha bongo vile. Na tukawa tunachagua vitengo mbalimbali kama wanyama, vitenzi, chakula, rangi na kadhalika, na kuuliza maswali kuhusu vitendo hivyo, kwa sababu katika chuo kikuu chetu hapa China kulikuwa na watu kutoka nchi tofauti tofauti na walikuwa wanaongea lugha zao za mama na pia walikuwa wanasoma Kichina. Kwa hivyo kupitia mawasiliano nao tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya lugha karibu kila siku, na huo wakati ndo wakati nilikutana na Wakenya na Watanzania. Hapo awali nilikuwa nafikiria labda nitasoma tu lugha nyingine ya kigeni, ila wakati sasa nikaanza kuongea na Wakenya na Watanzania, wakanijulisha kwamba wao huongea Kiswahili. Na huo wakati nikadhani, nilijua kwamba Kiswahili ni lugha ya Kiafrika bila shaka na lugha ya Kibantu, lakini sikuwazia nitaanza kusoma Kiswahili kabla ya kuendelea kusoma lugha zingine za kigeni. Kwa hivyo, naweza pia kusema tukaanza sasa kuwasiliana, na katika hayo mawasiliano tukaanza sasa kuangalia vitengo mbalimbali kama nilivyosema hapo awali. Na kwa mfano katika kitendo cha wanyama tulikuwa tunaulizana jinsi ya kusema wanyama mbalimbali. Kwa mfano ng'ombe. Ng'ombe kwa Bemba tunasema ing'ombe. Mbuzi tunasema imbushi. Chura tunasema chula. Nyoka pia naweza sema nyoka ya. Nyoka kwa Bemba pia tunasema insoka. Ndovu tunasema insofu. Kwa hivyo kupitia haya maneno tukapata kwamba yanafanana sana haya maneno na yale katika lugha yangu ya mama inayoitwa Bemba. Kwa hivyo polepole tukaanza sasa kuchemsha bongo hivyo. Na tukija kwa vitenzi, kuna vitenzi vingi pia vinavyofanana. Kwa mfano, kupita tunasema ukupita. Kupika tunasema ukuipika. Kuzima tunasema ukushimia. Kukaripia tunasema ukukalipila. Kuchelewa tunasema ukuchelwa. Kunusa tunasema ukununsha. Kwa hivyo ukiona hata hivi vitenzi utagundua kwamba vinafanana sana, na kuna tofauti moja tu katika hivi vitenzi vya Bemba na Kiswahili. Vitenzi katika Bemba vinaanza na uku. Vitenzi vya Swahili vinaanza na ku. Kwa hivyo naweza sema sisi huanza vitenzi vyetu na uku na nyie huanza vitenzi vyenu na ku. Kwa hivyo nikagundua kwamba Bemba kama vile Kiswahili ni lugha ya Kibantu, na ndio maana kwa kiasi kikubwa tunapata maneno mengi yanayofanana katika hizi lugha mbili. Labda niwajulishe kwamba lugha zote nchini Zambia ni za Kibantu. Nikidhani hii ni tofauti kidogo na Kenya, manake naelewa kuwa Kenya si lugha zote ambazo ni lugha za Kibantu. Na mbali na ukaribu niliogundua baina ya Kiswahili na Bemba, nilihisi pia kuwa Kiswahili chenyewe ni lugha ya kuvutia na ya kupendeza. Hapo ndipo mapenzi yangu katika lugha ya Kiswahili yalianza.
Naam, vizuri. Umetueleza kwamba lugha nyingi za Kizambia ni za Kibantu na hilo lilisaidia sana katika kujifunza Kiswahili kwa sababu vitenzi na baadhi ya nomino zinakaribiana na za lugha yako ya Bemba. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya nomino za Kiswahili na nomino nyingi tu zinatoka labda katika lugha nyingine kama vile Kiarabu na chache sana labda katika lugha za Kihindi na Kiajemi. Ilikuwa kuwaje kuzielewa hizi nomino zingine na kuzihifadhi katika akili nomino ambazo sio za Kibantu, ambazo ziko katika Kiswahili lakini asilia yake sio ya Kibantu?
Naelewa. Kwanza kabisa naweza sema bila shaka maneno ya Kibantu, nomino, vitenzi na kadhalika haikuwa shida kwa upande wangu, ila haya maneno mengine kutoka Kihispania, Kijerumani, Kiarabu na kadhalika yalikuwa ngumu kwa kiasi fulani, ila kwa sababu niliamua kutia bidii, nikafaulu kuyahifadhi akilini na nikachukua hatua fulani ili kuweza kuyahifadhi vizuri. Na hizo njia nilizokuwa natumia ni njia ya kusikiliza Kiswahili mara kwa mara ili sasa niweze kuyahifadhi hayo maneno ambayo yanasikika kama etimolojia yao ni kutoka lugha zingine. Kwa hivyo nilikuwa tu natia bidii kwa huo upande. Kwa upande wa Kibantu sikuwa natia bidii sana.
Na swali lingine ni kwamba ilikuchukua muda gani kuanza kukizungumza Kiswahili kwa ufasaha ambao kwamba unao sasa hivi? Kwa sababu mtu akikusikiliza wewe anaweza dhani labda wewe hata ni Mkenya au Mtanzania kwa sababu Kiswahili chako ni kizuri hata zaidi ya Wakenya wengi. Ilikuchukua muda gani kuanza kuzungumza sentensi fasaha za Kiswahili?
Naelewa. Naam. Kwanza kabisa kwa kweli siwezi jua ni muda gani haswa nilichukua kuongea, ila naweza sema nilianza kusoma Kiswahili ama niseme nilianza kujifunza Kiswahili mwaka 2020 mwezi wa 4. Na wakati huo nilikuwa tu naongea maneno moja moja na sentensi fupi fupi. Kutoka huo wakati mpaka sasa siwezi jua ni muda gani haswa, siwezi sema ni miezi 6 ama miezi 8 ambayo nilichukua kuanza kuongea. Sijui vile naweza elezea, lakini wakati mtu anaposoma lugha fulani ama wakati mtu anajifunza lugha fulani, kuongea tu kweli hawezi jua haswa ni lini alianza kuongea kwa ufasaha. Ni kama kusema huo mchakato ulikuwa unaendelea kama kawaida, ulikuwa naweza sema kwa kibombo natural process ambayo huwezi jua haswa ni lini nilianza kuongea. Kwa hivyo, kwa sababu ni mchakato na polepole unaendelea kuhifadhi maneno mapya, unaendelea kurefusha hizo sentensi fupi fupi ambazo ulikuwa unaongea hapo awali, siku moja utajipata tu, nishajua haya maneno, hizi sentensi, na naweza zitoa hizi sentensi, naweza yatoa haya maneno, na katika majadiliano na watu wengine utajipata tu unaweza toa hayo maneno ukitaka kujielezea ama ukitaka kuuliza swali na kadhalika. Utajipata tu hayo maneno na hizo sentensi zinatoka kama kawaida, kama vile mwenyeji anatoa hayo maneno ama hizo sentensi wakati anapozungumza. Kwa hivyo kuhusu muda, Kuongea tu ukweli, siwezi sema ni mwaka mmoja ama miezi kadhaa. Naweza sema tu ndani ya miaka 2 nilipata huo uwezo sasa wa kuanza kuongea. Na kama wataniruhusu wasikilizaji, naweza pia kuwapatia huo mchakato vile ilikuwa. Kwanza kabisa, nilipogundua kuwa vitenzi katika Kiswahili na Bemba vinafanana kwa asilimia kubwa, ilinipa ule msisimuko wa kuanza kujifunza Kiswahili. Na baada ya kujifunza maneno kadhaa, tukaanza kutengeneza sentensi fupi fupi, na katika huo mchakato tukapata hata sarufi katika Kiswahili na Bemba zinafanana kwa kiasi kikubwa. Hiyo ilinisaidia sana. Kwa hivyo naweza sema pia kuanza kusoma Kiswahili, wakati nilianza kusoma Kiswahili pia nilianzia kabisa na viambishi. Kisha nikajifunza jinsi ya kukanusha sentensi, kwa sababu lazima ujue sentensi yenyewe na jinsi ya kuikanusha. Kwa mfano, nataka kula keki. Sasa baada ya hapo, baada ya kusoma hiyo sentensi nataka kula keki, lazima ukanushe, lazima useme sitaki kula keki. Kwa hivyo hapo ndipo nilianzia kabisa, tukiongea kuhusu mchakato wa kusoma Kiswahili ama mchakato wa kujifunza Kiswahili. Nikawa pia najaribu kuongea sentensi fupi fupi na marafiki zangu na kuwaomba wanikosoe ninapokosea. Na nikikaminika hata zaidi kusikiliza marafiki zangu wanapozungumza baina yao, maana sasa nilianza kuelewa maneno mengi zaidi na hata kuweza kuelewa muktadha wa maongezi yao kwa kiasi fulani. Baada ya muda nikapata video za Kiswahili zinazoitwa hadithi za Kiswahili kwenye YouTube. Na tunaweza sema kwa kimombo, tafadhali, samahani sana, kwa kimombo Swahili Fairy Tales. Na nikaanza kusikiliza kila siku hizo hadithi. Na huo wakati sikuwa natizama video hizi mara moja tu, hapana, bali nilikuwa narudia mara kwa mara. Nilikuwa nasikiliza hizi hadithi hata wakati ninapoendeleza shughuli zangu za kawaida, wakati napika, wakati nafua nguo, wakati nasafisha chumba na kadhalika. Na kupitia kusikiliza hizi hadithi za Kiswahili, nikajenga uwezo wangu wa kuelewa Kiswahili kwanza, kwa sababu katika mchakato wa kujifunza lugha fulani, lugha yoyote, lazima kwanza kabisa lazima usikilize. Baada ya kusikiliza, unaweza ongea. Na baada ya hapa, nikawa na ile hamu ya kuendelea kusikiliza vipindi vingine vya Kiswahili vinavyoongea kuhusu mambo tofauti tofauti. Na hivyo ndivyo nilipatana na channel kwenye YouTube inayoitwa Simulizi na Sauti. Na hii ni channel inayoalika watu wa tabaka mbalimbali kuzungumzia mambo ya kijamii, na nilijifunza mengi kutoka hiyo channel. Saa zingine utapata wanaongea kuhusu wasanii kutoka Afrika Mashariki, ama wanaongea kuhusu labda mama fulani anayeendelea biashara yake katika nchi tofauti tofauti, ama watakuwa wanaongea kuhusu mambo mengine. Ila mada zao zilikuwa tofauti kiasi cha kwamba nilikuwa najifunza maneno mapya kutoka hizo mada tofauti. Na kutoka hapo nikapatana pia na BBC Swahili. Na nina uhakika watu wengi wanaifahamu hiyo BBC na wanajua haswa ile BBC ya Kiingereza, lakini nilipata BBC Kiswahili. Na jambo la kufurahisha ni kwamba video ya kwanza kabisa niliyotazama kutoka BBC ilikuwa kuhusu fahari ya Kiswahili na jinsi watu wengi duniani wanavyoendelea kujifunza Kiswahili. Na kuongea tu ukweli, mwanzoni nilihofia kwamba Kiswahili kinachozungumzwa pale ni kigumu mno na sitaweza kuelewa hata neno moja. Manake nilitarajia kwamba maneno yatakuwa ya kitaaluma. Lakini Nilipata kwamba nikisikiliza BBC Kiswahili kila siku polepole, nitakuwa naelewa habari na matangazo yao, si moja kwa moja, ila polepole na nikisonga na ule utaratibu. Kwa sababu ukiwa unasikiliza kipindi fulani, si lazima uelewe kila neno, hapana. Leo utaelewa maneno kadhaa na maneno mengine hutayaelewa. Ila kesho yake ukirudi kule BBC Swahili ama kipindi chochote unachotizama, ukirudi pale, yale maneno ambayo uliyaelewa jana, leo hakutakuwa na uhitaji wa kuyaelewa tena kwa sababu ushayaelewa. Haya maneno mengine sasa ndiyo maneno ambayo unafaa kutia bidii na kuyahifadhi akilini. Kwa hivyo ndo maana tunauita mchakato, kwa sababu huwezi hifadhi kila kitu kwa muda sawa. Yaani huwezi hifadhi kila neno papo hapo, hapana. Huu mchakato ni unahitaji kuenda polepole. Kwa hivyo yale maneno ambayo ushayaelewa, kesho yake utakuwa unaanza kujifunza maneno mengine, kwa sababu hata haya maneno wanayarudia, hata wale wanahabari, wale simulizi na sauti wanarudia maneno mengi. Kwa hivyo ukiendelea kutizama vile vipindi mara kwa mara, ukiendelea kurudia vile vipindi, yale maneno hayatakuwa maneno mapya tena. Utakuwa sasa unazingatia yale maneno mengine ambayo bado hujayasoma. Na hii BBC Kiswahili niliamua kutizama karibu kila asubuhi wakati ninapokula kiamsha kinywa. Kwa hivyo wakati sasa nikaingia pale BBC Kiswahili, nilikuwa polepole naanza kuhifadhi maneno mapya polepole. Kwa hivyo nikaamua sasa kila asubuhi lazima nitizame. Na kufikia sasa naweza sema nilikuwa natizama hiyo BBC Kiswahili karibu mwaka moja na nusu. Na hawa, unajua hawa BBC Kiswahili wako na habari karibu kila siku. Wako na habari kila siku. Kwa hivyo hayo ni maneno mengi ambayo nilikuwa na hifadhi akilini. Na changamoto kubwa zaidi niliyokumbana nayo ni maneno ya etimolojia ya Kiarabu. Na najua hilo ni swali ambalo ulikuwa unaniuliza hapo awali, lakini nataka pia kukupa taarifa zaidi kuhusu hilo. Bila shaka Wakenya na Watanzania hawawezi tambua hiyo tofauti, manake wamekuwa wakiongea Kiswahili tangu utotoni. Kwa hivyo hiyo tofauti haiwajii akilini, lakini kwa upande wangu kama Mbantu kutoka Zambia, hiyo tofauti naitambua mara kwa mara. Kusema ukweli, hadi sasa mimi hupata ninajichanganya pale ninapohitaji kutumia maneno ya Kiarabu. Kwa mfano, naweza kukupa mfano mmoja. Kwa mfano, naweza sema bidhaa badala ya baadhi, kujitihada badala ya kujitahidi, sarufi badala ya sufuri. Na changamoto nyingine ni ile ya kuathirika na lugha ya mama. Kwa mfano, mara nyingi najipata nasema niko karibu na kufika, kwa sababu hii sarufi katika Bemba inaruhusiwa. Tunaweza sema niko karibu na kufika katika lugha yangu ya mama inayoitwa Bemba. Lakini kwa Kiswahili hiyo haifai, tunafaa kusema niko karibu kufika. Pia nilikuwa nasema kulikuwa watu badala ya kusema kulikuwa na watu, kwa sababu hata katika lugha yangu ya mama bila shaka inaruhusiwa kusema kulikuwa watu, ila katika Swahili lazima tuseme kulikuwa na watu. Kwa hivyo hiyo na, yani huwa naweka na mahali ambapo haifai. Kwa hivyo hizi changamoto mbili ndizo changamoto kubwa zaidi kwa upande wangu wakati ninaposoma Kiswahili.
Naona umekuwa mchakato mrefu zaidi wa kujifunza Kiswahili, lakini unapotia bidii na kuendelea kujifunza kila uchao, ndipo lugha yako imepata umilisi wa kiwango hicho. Na ni bidii kama hizo ndizo ambazo Waswahili husema kwamba kinolewacho hupata, na kweli lugha yako ilinolewa na sasa hivi imeshapata makali. Swala lingine ambalo ningependa kujua kutoka kwako, kwa sababu nimefuatilia mitandao yako ya kijamii pale ambapo unafunza Waafrika wa nchi zingine mbalimbali, wa Uganda, Rwanda, Zambia na nchi nyingi ambazo umekuwa ukiwafunza Kiswahili. Ni swala lipi lilikuchochea kuanza kuwafunza Waafrika wengine lugha hii ya Kiswahili? Maana baada ya kuwa mwanafunzi sasa hivi wewe tunaweza kusema ni mwalimu. Ni kipi ambacho kilikuchochea katika swala hilo?
Naam. Wakati nilipogundua kuwa lugha za mama za Wakenya na Watanzania pia zinafanana na lugha tunazozungumza nchini Zambia, nikapata uelewa kwamba lugha za Kibantu huwa zinafanana kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, hapa chuo kikuu chetu hapa China, nilikutana na watu kutoka Zimbabwe, Malawi, Botswana, South Africa. Mbali na Wakenya na Watanzania bila shaka. Na saa zingine wakati tulikuwa tunazungumza kuhusu lugha zetu za mama, tukagundua kwamba hizi lugha zote kutoka nchi za Afrika ya Kusini zinafanana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo hata tukiangalia nchi za Afrika ya Kusini kama Botswana, Malawi, Namibia na kadhalika, unapata kwamba lugha zao zina muundo ule ule unaopata katika lugha ya Kiswahili na maneno mengi pia yanafanana. Kwa mfano, nyoka kwa Bemba ni insoka, kwa Meru ni njoka, si ndio? Kwa Zulu ni inyoka, kwa Sesotho ni noha, kwa Shona ni nyoka, kwa Tonga ni inzoka. Kwa hivyo hii ikanipa dhana kwamba Waafrika sana sana ambao lugha zao zina asili ya Kibantu wanaweza kusoma Kiswahili kwa urahisi mno. Labda unajiuliza kama lugha nyingi za Kibantu zinafanana, basi mbona nilichagua Kiswahili kuwafundisha Waafrika? Naweza sema katika mchakato wangu wa kujifunza kuhusu lugha ya Kiswahili, niligundua kwamba Kiswahili ndio lugha inayozungumzwa na watu wengi zaidi barani Afrika. Na kwa maoni yangu, Kiswahili chaweza kuwakilisha lugha za Afrika, manake hata ukiangalia nje ya bara la Afrika, Kiswahili ni lugha inayotambulika zaidi kuliko lugha zingine za Kiafrika. Isitoshe, Waafrika waliojifunza lugha hii wanaweza pata kazi kama vile tafsiri, ukalimani na hata kuwa walimu wa Kiswahili. Na pia naweza sema ukiangalia Kiswahili kabisa, nikilinganisha Kiswahili na lugha yangu ya mama ama nikilinganisha Kiswahili pia na lugha ya Waafrika wengine, utapata kuna vile Kiswahili kinakaa katikati kabisa. Kama hapo awali nilikupa mfano wa nyoka, ukapata hata katika hizi lugha zingine hilo neno nyoka inakaa katikati kabisa na hizi lugha zingine zetu kama Waafrika. Na pia nikaona sarufi katika Kiswahili iko na, naweza sema structure ambayo wewe kama Meru, mimi kama Bantu, mtu mwingine kama Msesotho anaweza fuata, kwa sababu sarufi katika lugha zetu za mama ndiyo, bila shaka sarufi hiyo inafanana na sarufi katika Kiswahili, lakini nataka kusema sarufi ya Kiswahili iko na structure ambayo mtu yeyote anaweza fuata hiyo structure.
Katika lugha zetu za mama ni ngumu kiasi kutafuta hiyo structure. Bila shaka iko, lakini kuna vile Kiswahili kimekaa katikati kabisa, tena vizuri sana ya hizi lugha za mama zetu zingine. Sijui kama umenipata hapo.
Nimekuelewa vizuri dada Faith. Kwa maana hiyo Kiswahili na lugha za Kibantu, kama nimekuelewa vizuri, ule muundo ama structure ambayo lugha hizi za Kibantu zinatumia ni sawa sawa ama unakaribiana na muundo wa lugha ya Kiswahili. Na unanikumbusha chuoni, kwa sababu chuoni walimu wa Kiswahili wanaposomea lugha hii, kuna mojawapo ya kozi ambazo zinaangalia, je, kuna ukaribu upi kati ya Kiswahili na lugha za Kibantu, na kuna wataalamu wengi ambao kwamba wanaangazia huo ukuruba wa lugha ya Kibantu na lugha za Kibantu na lugha ya Kiswahili. Na kuna maoni dhaifu ambao kwamba, kwa sababu hizi ni pande mbili, kuna maoni dhaifu ambayo huwa anasema kwamba Kiswahili ni si lugha ya Kibantu, na kuna wataalamu wengine wanasema kwamba Kiswahili ni Kibantu, na wanatoa mifano kama hiyo ambayo kwamba umetoa, ingawa maoni ambayo yenye nguvu zaidi ni hayo kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kwa sababu gani? Ukiangalia miundo hiyo ya lugha zote mbili za Kibantu na ya Kiswahili inakaribiana. Lakini sitaingia huko sana katika swala la miundo na nini. Nadhani labda tukiandaa kikao kingine cha kuangazia sarufi za Kiswahili na sarufi za Kibantu, tunaweza tukaandaa kikao kirefu zaidi kuangazia masuala kama hayo. Swala lingine ningependa kujua kutoka kwako kwamba kwa sababu utakapomaliza chuo huko Uchina, utakapomaliza na kuhitimisha kozi yako ya uzamili katika lugha ya Kichina, bila shaka utarejea nyumbani Zambia. Na ningependa kujua maarifa haya ambayo umeyapata ya Kiswahili utayatumia vipi utakaporejea nyumbani huko Zambia?
Naam. Kwanza kabisa naweza sema nikirudi nyumbani nina mpango wa kusambaza Kiswahili nchini Zambia kupitia mtandao wa kijamii kwa sababu watu wengi huwa wanatumia mtandao wa kijamii. Pia kama navyofanya sahii na nitaendelea kufundisha Waafrika wenzangu Kiswahili kadri niwezavyo kupitia mtandaoni kama ninavyofanya sasa. Na nikipata hela za kutosha ama msaada kutoka mamlaka na kutoka kwa wapenzi wa Kiswahili, ningependa kuanzisha shule ya Kiswahili ambapo Wazambia na pia Waafrika kutoka nchi zingine vile vile wanaweza kujiunga na kusoma Kiswahili pamoja nasi.
Hebu niulize, hivi kuna baadhi ya Wazambia wanakijua Kiswahili?
Kuongea tu ukweli, watu hawazungumzi Kiswahili nchini Zambia. Kinachonishangaza sana ni katika vitabu vya Kiswahili vinavyoandikwa na wazungu, wakati mwingi wanaweka ramani ya Zambia kama mojawapo ya nchi zinazozungumza Kiswahili, ila taarifa hiyo sio sahihi. Labda ukienda kwenye mpaka katika Zambia na Tanzania ama mpaka katika Zambia na Congo unaweza pata baadhi ya watu lazima nifikirie vizuri kwa sababu hapo awali nilisema baadhi na bidhaa huwa nayachanganya haya maneno mawili. Kuna baadhi ya watu huko mpakani ambao wanaweza zungumza Kiswahili kwa sababu hata nchini Kongo wanazungumza Kiswahili, nchini Tanzania wanazungumza Kiswahili, ila ni kwa asilimia ndogo sana.
Naam, naam.
Manake huwezi kuja Zambia alafu ukapata mtu yeyote anaweza toa maneno ya Kiswahili ama sentensi za Kiswahili. Hapana, ni wale tu watu ambao wanafanya biashara labda na Watanzania pale mpakani ama watu ambao wanafanya biashara na Wakongo pale mpakani. Hao ndio Wazambia pekee ambao wanaweza kuzungumza Kiswahili, na naweza sema hicho Kiswahili ambacho wanaongea si Kiswahili cha kawaida cha tunaweza sema kwa Kiingereza everyday life, eh?
Sanifu.
Ni kile Kiswahili cha kufanya biashara kwa ajili tu ya kufanya biashara.
Okay, sawa sawa. Kwa maana hiyo ningependa kujua pia kama Zambia huko mna lugha moja ambayo inajulikana nchini kote ambayo watu wanaweza wakatumia wanapofanya masuala yao ya kawaida kama biashara, yaani watu wa makabila tofauti wanaweza wakazungumza. Kwa mfano huku Kenya tuna lugha ya Kiswahili tunaita lugha ya taifa. Kwa sababu gani? Watu wa makabila tofauti wanaitumia kuzungumza, kwa sababu kama uelewi kabila la ule, lugha ambayo unaweza ukatumia ni Kiswahili. Sijui kama Zambia mna lugha kama hiyo ya taifa ambayo inajulikana nchini kote ambayo watu wa kabila tofauti wanaweza wakazungumza.
Naam, naam. Nchini Zambia utapata hatuna lugha ya kitaifa. Hatuna kama vile Wakenya wako na Kiswahili kama lugha ya kitaifa. Kwa sasa naweza sema nchini Zambia lugha rasmi ni Kiingereza kama vile Kenya, ila lugha ya kitaifa hatuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile kabila ambazo tuko nazo nchini Zambia, bila shaka kama hapo awali nilikuambia ni za Kibantu, ila licha ya hizo lugha kuwa za Kibantu, kuna vile hatuwezi elewana tusipotumia Kiingereza. Na hapo awali pia nikakuelezea kwamba tukiwa shuleni lazima tutumie Kiingereza, manake hatuwezi elewa lugha zingine za Kibantu. Na nataka kusema pia, bila shaka ukiwa na hali kama hiyo, unaweza tumia Kiingereza na Wazambia wengine, ila katika jamii utapata pia hakuna watu ambao kuna baadhi ya watu ambao hawawezi ongea Kiingereza. Kwa hivyo hao watu wanatumia nini haswa kujadiliana na Wazambia wengine? Kuna lugha ambayo naweza sema si lugha rasmi wala si lugha halisi. Ni lugha ambayo inafanana kama vile nye mko na Sheng. Hii lugha inatokana na lugha zingine za Zambia. Wameunganisha tu maneno kutoka kabila tofauti tofauti nchini Zambia. Wamechukua hayo maneno wakayaunganisha pamoja na tukawa na lugha inayoitwa Nyanja. Ila tahadhari ni kwamba hiyo lugha inayoitwa Nyanja si lugha halisi. Na mimi kama Mzambia ndo Mzambia wa kwanza wa kuwaambia wasikilizaji kwamba ukija Zambia usichukulie Nyanja kama lugha rasmi, kama lugha halisi, kwa sababu hiyo si lugha ambayo tunaweza tumia kwa asilimia kubwa kufanya biashara ama kufanya mambo mengine, kuendeleza maisha na kadhalika. Na ni kwa sababu wale watu ambao hawawezi ongea Kiingereza sana sana huwa wanachanganya maneno na sentensi kutoka kabila za Zambia na wakaweka pamoja kupanga sasa lugha nyingine. Basi kwa Kiingereza naweza sema ni kama pidgin language. Sio lugha ambayo unaweza tumia kama lugha halisi. Haina muundo, haina maneno halisi, yani kila kitu kinaunganishwa tu mle ndani. Kwa hivyo hata hiyo Nyanja bila shaka Wazambia wengine watawaambia kwamba Nyanja ni lugha ambayo unafaa kujifunza ukija nchini Zambia, ila sikubali. Kwa maoni yangu, lugha kama hiyo haifai kuchukuliwa kuwa lugha rasmi ama lugha halisi. Kwa hivyo nyie kama wageni mkija nchini Zambia, nataka kuwaambia kwamba hiyo lugha Nyanja inayoitwa Nyanja si lugha rasmi na si lugha halisi. Kama wataka kuwasiliana na Wazambia, Lazima utumie Kiingereza kama mgeni. Lakini hiyo ndio sababu, hiyo hali ndio ilisababisha nipate motisha ya kuwafundisha Wazambia Kiswahili, kwa sababu Swahili inaweza fanya vile vitu ambavyo lugha zetu za mama haziwezi fanya, kwa sababu ukitoka kabila nyingine labda huwezi elewa mtu kutoka kabila nyingine akiongea lugha yake ya mama, lakini Kiswahili inaweza tufanyia hivyo. Bila shaka wageni watadhani labda Nyanja inafanya kazi ile ile ambayo Kiswahili inafanya, lakini hiyo sio ukweli. Ukweli ni hiyo lugha inayoitwa Nyanja haiwezi fanya kazi vile Kiswahili inaweza fanya. Ndo maana nadhani itakuwa bora zaidi Wazambia wasome ama wajifunze Kiswahili, haswa wale Wazambia ambao hawawezi ongea Kiingereza ama hawawezi kijua Kiingereza vile Wazambia wengine wanakijua.
Naam, huku Kenya kuna watu ambao utawasikia wakisema kwamba I don't like Swahili, I don't speak Swahili, na ilhali kwamba Kiswahili ni lugha ambayo ni ya taifa na ni lugha ambayo imesambaa Afrika Mashariki. Una ushauri gani kwa watu kama hawa ambao wana mtazamo huu katika lugha ya Kiswahili ilhali wao pia ni watu wa kutoka Afrika ya Mashariki na hasa Kenya?
Naweza sema hivi, kwa sababu hawa watu wanatoka Afrika Mashariki na wako katika mandhari ambayo wanaweza tumia Kiswahili, ila kwa mapenzi yao hawataki kuongea Kiswahili. Naweza sema watu kama hao wanajifanya kama wako katika utumwa na ni watumwa, kwa sababu Kiswahili kama lugha ya Kiafrika ni lugha ambayo inaweza tupa sisi kama Waafrika ile tunaweza sema identity, na usipojaribu kuongea Kiswahili kama mtu katika hayo mandhari, tunaweza sema ni kama kutojielewa na kutojiamini, kwa sababu umesema hapana kwa lugha hiyo ya Kiswahili na umechukulia lugha za kigeni kuwa lugha halisi, lugha ambazo wafaa kuongea. Kwa hivyo nadhani hizo fikra ni fikra za utumwa. Kwa maoni yangu, hizo ni fikra za utumwa, kwa sababu ukiangalia watu wengine, kwa mfano wazungu na Waasia, cha kwanza kabisa lazima waongee lugha yao ya mama. Cha pili, hata kama hawawezi ongea lugha zingine, bora tu waongee lugha zao za mama, alafu baada ya hapo wanaweza ongea lugha za kigeni. Lakini sisi wa Afrika tunafanya kinyume na hiyo. Kwa hivyo naweza sema hizo ni fikra za utumwa, na kila wakati mtu anapoamua asiongee Kiswahili ama aseme sipendi Kiswahili, basi anatuonyesha kwamba yeye ni mtumwa na yeye hana tunaweza semaje, hana imani kwa mambo ya Kiafrika, hana imani kwa identity ya Kiafrika, naweza sema hivyo.
Naam, Waswahili wenyewe wakatuambia kwamba mwacha mila ni mtumwa. Tukimalizia unaweza kumwambia vipi raia yoyote wa Afrika ama mtu yoyote kutoka nchi za Afrika ambaye angependa kujifunza lugha hii ya Kiswahili na kwa mara yake ya kwanza, kwa sababu labda tuseme nchi hizi ambazo hazizungumzi Kiswahili, nchi zilizo nje ya Afrika Mashariki, mtu kama huyu ambaye kwamba angependa kujifunza Kiswahili unampa ushauri gani?
Naam, kwa watu kama hao naweza sema unapoanza kujifunza Kiswahili lazima upanue ubongo wako, kipokee Kiswahili jinsi kilivyo kwa sarufi yake na muundo wake. Usisome Kiswahili kwa kukilinganisha na Kiingereza, kwa sababu hata mimi nimepata wanafunzi wengi wanachukua muda kukimilisi Kiswahili kwa sababu wanakisoma kwa kulinganisha na Kiingereza kama wanatumia Kiingereza, ama kukilinganisha na Kifaransa kama wanatumia Kifaransa. Lakini Kiswahili na Kiingereza, hizi ni lugha mbili tofauti, na kama vile kujifunza lugha za kigeni, naweza sema watu wengi washaelewa na kukubali kwamba Kiingereza kina sarufi yake na muundo wake. Kiswahili vile vile kina sarufi yake na muundo wake. Kwa hivyo nataka tu kusema usilinganishe hizi lugha mbili kwa sababu ni lugha tofauti. Kwa hivyo wakati ulikuwa unasoma Kiingereza, ulikuwa tu unasoma Kiingereza bila kutafsiri kuingia lugha nyingine. Vivyo hivyo ndivyo unafaa kusoma Kiswahili. Lazima uingie Kiswahili chenyewe na uelewe sarufi yake na muundo wake bila kutafsiri kuingia kutoka Kiingereza. Ni heri hata wanafunzi watumie lugha zao za mama, haswa ukiwa Mwafrika. Mwafrika haswa kutoka Afrika ya Kusini, kwa sababu hao sasa wanaongea lugha za Kibantu zinazofanana na Kiswahili. Ni heri hata wanafunzi hao watumie lugha zao za mama kujaribu kuelewa muundo wa Kiswahili. Manake Kiswahili kina ukaribu zaidi na lugha za Kibantu. Na jambo la pili na la muhimu sana ambalo ningependa kuwaambia watu wanaojifunza Kiswahili ni kwamba wasitumie tafsiri kila wakati wanapotaka kuelewa chochote katika hii lugha ama lugha nyingine, sio tu Kiswahili. Unapojifunza Kiswahili, jifunze kama vile mtoto mdogo, kwa sababu mtoto hajifunzi lugha kwa njia ya kutafsiri. Kufanya tafsiri mara nyingi huwa kunabadilisha maana iliyokusudiwa na kuleta maneno yasiyoeleweka kabisa, ama utapata sentensi imetoka ya kiajabu, na katika hiyo lugha nyingine hiyo sentensi haitaeleweka vizuri kama vile unaweza ielewa ikiwa tu katika lugha hiyo hiyo. Na jambo lingine ambalo ningependa kuwashauri wanafunzi wa Kiswahili ni kwamba wazoee kujituma. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba 80% iwe inatoka kwao. Wasitarajie mwalimu awafunze kila kitu kutoka mwanzoni hadi mwisho. Wanafunzi wakijituma, hata mwalimu atakuwa na ile ari ya kuwasaidia kuboresha Kiswahili chao zaidi, kwa sababu hata mwalimu atapata motisha na atafurahia sana kuona wanafunzi pia wanajituma na wanafanya kazi bila maagizo kutoka mwalimu.
Naam, alafu hatimaye je, una jambo lolote ambalo ungependa kumwambia msikilizaji anayetusikiliza?
Naam, niko na mambo kadhaa. Cha kwanza, kujifunza Kiswahili kunaweza kutuletea faida nyingi sana. Tuanze na biashara. Ikiwa sisi wa Afrika tunazungumza Kiswahili, hata kuendeleza na kupanua biashara kungefanyika kwa urahisi. Kwa mfano, wasanii kutoka Afrika Mashariki wanaweza kuwa na mashabiki kutoka Afrika ya Kusini iwapo watu wa Afrika Kusini wangekuwa wanaelewa Kiswahili. Vilevile wasanii kutoka Afrika ya Kusini pia wanaweza kuwa na mashabiki wengi kutoka Afrika Mashariki iwapo wangekuwa na uwezo wa kuzungumza Kiswahili. Nikisema wasanii namaanisha wachekeshaji, waimbaji, waigizaji na watu wanaotumbuiza jamii kwa jumla yani. Na wafanyabiashara wengine pia kama waandishi wa vitabu, wauzaji wa bidhaa mbalimbali wa Yeah, wauzaji wa bidhaa mbalimbali wanaweza pia kupata soko katika nchi zinginezo zinazozungumza Kiswahili, ila si Afrika Mashariki tu. Na cha pili, katika mambo ya utalii, Kiswahili pia chaweza kutuletea faida kwa hii njia. Kwa mfano, hapa China huwezi fanya chochote bila msaada kutoka kwa Mchina, na hiyo nishawahi shuhudia. Na ni kwa sababu wamekipa Kichina kipaumbele kiasi cha kwamba Kichina kinatumika kwa lolote lile na wageni hawana budi kutegemea Mchina kwa kila kitu. Hivyo hawa Wachina wanapata hela kwa kufanya kazi ya kutafsiri na kuwasaidia wageni kuendeleza maisha yao. Hata Wachina wanaoelewa Kiingereza huwa wanajifanya kana kwamba hawaelewi Kiingereza, maana wanaelewa umuhimu wa kukipa kipaumbele Kichina, haswa katika nchi yao. Kama nasi tungekipa kipaumbele Kiswahili na kufanya wageni wahisi kwamba hawana namna ya kuendeleza mambo yao bila msaada kutoka kwa wenyeji, pia nasi tungepata faida kwa njia ya kuwa wakalimani kama vile Wachina wanapata hiyo faida. Lakini jambo la kusikitisha mno ni kwamba Waafrika wengi wana ile dhani ya ukoloni mamboleo, na unapata Waafrika wengi hata wale wana fursa ya kuzungumza Kiswahili hawataki kufanya hivyo. Kama ulivyosema hapo awali, utapata watu kadhaa kutoka Afrika Mashariki watakuwa wanasema hawapendi Kiswahili, hawataki kukiongea hata. Naweza sema wanaonea fahari zaidi lugha za kigeni hao wa Afrika wanaonea fahari zaidi lugha za kigeni. Na sisemi kuna ubaya wowote kujifunza lugha za kigeni, ila ipende na kuienzi kwanza lugha yako ni lugha yako ya Kiswahili. Ukiangalia wazungu na Waasia lazima wazijue lugha zao za mama kabla ya kujifunza lugha ya kigeni, lugha za kigeni. Ila niligundua kuwa Waafrika wanafanya kinyume na hiyo, wanakupa zile lugha zingine kipaumbele. Na nadhani kama nilivyosema hapo awali, hii tabia ni kutokana na kutojielewa na kutojiamini. Na cha mwisho ambacho ningependa kuwaambia wasikilizaji ni kwamba yani siwezi ondoka kabla sijazungumza shida kubwa sana mno inaathiri Kiswahili. Na naweza sema nimegundua kwamba wenyeji wa Kiswahili sana sana hutumia Sheng kuwasiliana. Nikisema Sheng namaanisha mchanganyiko wa Kiswahili na Kiingereza. Kwa mfano, utapata mtu anasema kudrown, kuorder. Mbona usisemi tu kuzama ama kuagiza? Na pia katika sentensi unapata mchanganyiko kama huu. Nilipomaliza studies last year nikakosa job. Nikaingiwa na stress sana, but uzuri familia yangu ikanisupport in everything mpaka nikaweza kustand on my own two feet. Sasa sentensi kama hii, kusema ukweli, hii ni lugha gani haswa? Si Kiswahili, si Kiingereza. Kwa maoni yangu, huku ni kuharibu Kiswahili kabisa. Mbona mzungu anaongea zaidi ya lugha moja, hachanganyi hizo lugha mbili anapozungumza? Ama mbona Mchina akiongea Kichina haongezi maneno ya Kiingereza mle ndani? Nadhani ni ukoloni mamboleo, yani nadhani ni ukoloni mamboleo ambayo Waafrika wanafaa kutoa akilini mwao.
Aha, vizuri sana Da Faith, nadhani umemalizia kwa swala zuri ambalo Linatukuta wengi sana sana hata hapa nchini Kenya na hata kule Tanzania, kwamba utapata mtu akizungumza Kiswahili haoni uchungu wa kuvunja sarufi yake ama kuchanganya na lugha ya Kiingereza. Lakini mtu huyu huyu anapozungumza Kiingereza atakuwa makini hata asivunje sarufi au kulitamka neno vibaya. Nadhani kama ulivyosema wewe ni ukoloni mambo leo. Nadhani tumemalizia hapo podcast yetu ya leo ya Kiswahili Kitukuzwe. Ningependa kukushukuru sana dada Faith kwa kutenga muda wetu na kuzungumza nasi.
Shukran sana. Mimi pia kwa upande wangu na niko na shukrani kwamba nimepewa hii nafasi ama niseme hii fursa ya kuongea na wasikilizaji, na pia asante sana kwa kunialika nije hapa kuongea nanyi. Asanteni sana nyie nyote. Natumai kutakuwa na fursa nyingine ya kuongea nanyi.
Naam, huyo amekuwa ni Faith Chinyimba ambaye ametupa simulizi yake na namna alivyojifunza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Msikilizaji, endelea kufuatilia podcast zetu katika mitandao yangu ya kijamii ya Saidi Hamisi pale Facebook, Twitter vilevile utanipata @SaidiHamisi, Instagram @SaidiHamisi. Vilevile hizi podcast utazipata kule katika mtandao wa YouTube na TikTok na hata vilevile Spotify, Apple Podcast, Google Podcast na Boomplay. Kufikia hapo na kushukuru sana msikilizaji kwa kusikiliza kipindi hiki na endelea kufuatilia matangazo yetu.